كنت بي لا تعلم، يكفيك أني مسلم لله ربي طائع وبذكره أترنم، وكتاب ربي دائما لي منهج ومعلم، حب النبي وخالقي ذخري وكنزي الأعظم، وهوى المدينة في دمي وببيت مكة مغرم، أحمي الحمى وبهمتي نحو العلا، بيت مكة مغرم، أحمي الحمى وبهمتي نحو العلا.
Ndugu zangu wapendwa, mashaitani hawa, Ibilisi huyu ni adui wa kweli, na amewaendea watu mbalimbali, lakini na yeye Ibilisi, kwa taarifa yenu, yeye na wenzake ametangaza uadui wa wazi, lakini na yeye anaumia kama vile tunavyoumia sisi. Adui huyu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innahu yarakum huwa wa qabilu min haythu la tarawnahu. Huyu adui shetani yeye anawaona na wenza wake pale ambapo ninyi hamuoni. Ibilisi sisi hatumuoni. Sasa kupambana na adui usiyemuona, usiyejua silaha zake, ni shida. Kunahitaji kusema ukweli nguvu za ziada kumuomba nani? Allah tabaraka wa taala. Sasa shetani ama ibilisi amejitokeza kwa mitume mingi tu kabisa. Amejitokeza kwa Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam alipomaliza kutengeneza jahazi, kama anavyosema Ibn Jawziyya rahmatullah alayhi katika kitabu chake Talbisi Iblisi. Nabii Allah Nuh alipomaliza kutengeneza jahazi ile na akapanda watu wake, naye kisha akapanda kwenye ile jahazi. Nuh alayhi salatu wasallam akamwona pembezoni kama mzee fulani, akamwambia wewe nani, umefuata nini? Kaambia mie Ibilisi. Umefuata nini? Nimefuata humu. Sikiliza. Ibilisi anamwambia Nuh alayhi salatu wasallam alichokifata kwenye jahazi mule, anasema nimefuata hawa wafasi wako, litakunu qulubahum, ili wawe hawa au kulubuhum, iwe mioyo yao iwe kwangu, wa badanuhum ilaika, mimi nataka kuja kuchukua mioyo yao. Wewe baki na mili tu, wewe baki na mili, lakini mioyo iwe kwangu mimi. Huyu ndio shetani, na vitu vingi ametengenezea mazingira hayo. Hivi hapa tulipo kuna baadhi miili iko hapa, lakini mioyo kakamata yeye shetani. Mtu anafikiria biashara zake, anafikiria mgonjwa wake, anafikiria nani yake, mwili tu iko hapa, na wengine wanalala, yani mioyo kashachukua yeye Ibilisi kabisa, na wala hajui kaja kufanya nini hapa. Huyo ndio Ibilisi. Sasa Ibilisi na kikosi chake walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi inavyosema, jati shayatini la rasulillah sallallahu alaihi wasallam min al-adwiya, mashetani walikuja katika maeneo ya majangwa, wamekuja na vyenge vya moto kwenye majangwa, wametoka kwenye majabali, wameshika vyenge vya moto, wanataka kumuunguza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasema faraaba au faruiba, Mtume akapatwa uoga kiasi kwamba anakawa anarudi nyuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajaa Jibril alayhi salatu wasalam, Jibril akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema ya Muhammad, ya Muhammad, qul, sema. Qala Muhammad akasema ma aqul, niseme nini? Qala, akamwambia qul, sema hivi, a'udhu bikalimati llahi tammat la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa dhara wa bara wa min sharri ma yanzilu minas sama wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri Ma dharaa fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitani llaili wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. Sema hivi. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliposema fatafiqat naru shayatin, vikazimika vile vyenge vya wale mashaitani. Hapa tumejifunza aina nyingine ya istiadha, lakini tumejifunza kwamba Mtume swalla sallam aliaridhiwa na mashaitani walikuja kutaka kumuunguza, lakini ikaelekezwa dua kinga ya kufanya, na pale pale ikatoa natija kwamba vyenge vikazimika. Kamuomba nani? Kamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe una maadui wengi akiwepo Ibilisi na watoto wake, omba ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.